Mwenyekiti ambaye alikuwa anahamasisha wenzake kuweza kulilia haki ya kuajiriwa kama walimu amekamatwa. Mwanzo ilisemekana ametekwa, lakini baadaye watu wakaja wakasema kwamba amekamatwa kwa sababu mjomba wake alifuatilia taarifa hizo. So unaambiwa hawa NETO, hawa ni Non Employed Teachers Organization, yani NETO. Hii ni taasisi inayowakilisha walimu waliohitimu mafunzo kati yao mwaka 2015 hadi 2023 ambao bado wanatafuta ajira katika sekta ya umma nchini Tanzania. Yani NETO imekuwa ikieleza changamoto zinazowakabili walimu hawa ikiwemo ukosefu wa fursa za ajira licha ya kuwepo kwa mahitaji makubwa ya walimu nchini. Hivi karibuni bwana, serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Simbachawene alionyesha utayari wa kukutana na viongozi wa NETO kwa ajili ya majadiliano ya kina ili kutafuta suluhisho la kudumu kwa changamoto hizo. So bana, unaambiwa hawa NETO bana walitangaza mapendekezo 16 kwa serikali ili kuboresha hadhi ya kada ya uelimu na kushughulikia changamoto zinazowakabili walimu wasio na ajira. Hata hivyo, kutokana na ukosefu wa taarifa za kina katika vyanzo vilivyopo, unaambiwa bwana, mambo hayo bado yameendelea kufichwa chini chini. So bana, NETO wenyewe walitangaza taarifa ya kweli, ingawa walisema kwamba tumechelewa kuitoa kwa sababu bado tunataka kujua zaidi yupo kituo kipi cha polisi. Tunataka kujua kila kitu, tutaweka hapa hadharani kinachoendelea. Niwaombe wanachama wetu uvumilivu kwa sasa. Hii ni taarifa inaonekana hapa ikisema kwamba mmoja ni taarifa kwa umma. Mwenyekiti wa umoja wa NETO Non Employed Teachers Organization ameshikiliwa na watu wasiojulikana wenye silaha kali. Inasemekana ni askari wa jeshi la polisi mkoani Geita. Na hapo chini wakaambatanisha ujumbe unaosema sisi sio wahini, ni watoto wa kimaskini tunadai haki yetu. Kwa hiyo bwana, hawa NETO waliweza kutoa tena taarifa nyingine wakisema mwenyekiti wetu huyo Joseph Paul Kaheza amekamatwa na polisi mkoani Geita. Tumethibitisha hizi taarifa kutoka kwa mjomba wake ambaye alifika katika kituo cha polisi Central mjini Geita na kutaka kumwekea dhamana, kitu ambacho kilishindikana. So bana, Abduli Nondo ambaye naye ni mwanachama wa ACT lakini pia ni muhanga wa kutekwa, aliandika usiku huu nimepewa taarifa na makamu mwenyekiti wa NETO ya kwamba Joseph mwenyekiti wao ndugu Joseph Paul Kaheza amekamatwa na RCO wa Geita. Hivyo nimempigia simu waziri wa utumishi George Simbachawene na kumweleza hii ili kiongozi huyu aachiwe. Vitisho sio njia sahihi, aachiwe. Aliposti hivyo Abdul Nondo. Lakini wakili Mwabukusi, wakili msomi, naye akasema kwamba habari hii imenishangaza kwa hoja walizotoa hazina ujinai wowote. Iwapo kweli kiongozi huyu amekamatwa, hili litakuwa ni shambulio dhidi ya katiba ya uhuru wa maoni. Hatuwezi kuruhusu dhulma na aibu hii kufumbia macho nini katiba. Kemea na kulaani ujinga huu. Futa, saidia kuona haki ikiendelea. Raia huyu aachiwe mara moja na yeyote anayemshikilia wapatiwe raia huyu aachiwe na yeyote yule anayemshikilia wapatiwe majibu ya hoja zao na sio vitisho. Hoja zao zinajibika na wana haki ya kupewa majawabu. Lakini unaambiwa pia Bishop hapo tukasema askofu Mwamakula naye akasema, je, kiongozi wa walimu wasiokuwa na ajira ametekwa na nani huko Geita? Askofu huyu Mwamakula anasema kwamba anafuatilia taarifa kuhusu kutekwa na kushikiliwa na watu wasiojulikana mwenyekiti wa umoja wa walimu wasiokuwa na ajira NETO Joseph Paul Kaheza. Taarifa zilizosambazwa katika kundi lao la Sogozi zinadai kijana huyo ameshikiliwa mkoani Geita na watu wenye silaha kali ambao wanasadikika kuwa ni askari wa jeshi la polisi. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi, kama kweli mnamshikilia kijana huyo, lithibitishe na lieleze kosa lake na limfikishe mahakamani mapema leo hivi, vinginevyo wamwachie huru. Kwa hiyo bwana huyu alikuwa anapiga sana kelele, lakini ndo hivyo tena, kuna jambo limemkuta. Unajua bwana serikali yetu ilivyo, hatujui, lakini drop comment. Bye bye.